Ya Media Wire Advertising tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara. Huyu ni mfanyabiashara wa ndizi, ni mama mpambanaji, sio tu mama, mama mpambanaji ambaye anafanya biashara yake hapa ya ndizi. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Habari ya uzima?
Ni safi tu.
Biashara inakwendaje mama?
Biashara ndio hivyo hivyo, siku nauza, siku biashara inakuwa ngumu, lakini tunapambana nayo, biashara ni hivyo hivyo.
Vipi biashara? Kuna wale wanawake ambao sio wapambanaji, wanawake unawashauri nini ambao wanawake wamekaa nyumbani hawajishughulishi, wanategemea waume zao wawaletee pesa?
Waache kujiachia, inabidi waje kupambana na biashara kama tunapopambana sisi wanawake wenzao.
Waache kujiachia, waanze kupambana na biashara zao. Mama naona tu anacheka sana. Mama, kuna swali lingine, wale vijana ambaye sasa hivi vijana hawajishughulishi. Vijana unaweza kuona hapo mtaani wanazunguka tu, hawafanyi kazi, wakitegemea tu kwamba mama zao ndio wawalishe. Wao wamekuwa wamekimbizana na mabodaboda, wamekuwa tu ni mitaani kuvuta bangi. Hao unawashaurije mama?
Na washauri waache uni wa kuvuta bangi, inabidi wajishughulishe. Kuna biashara, kuna mabodaboda ya kufanya kazi vile vile, halikadhalika.
Tena wao vijana ndio wanapelekea ambao sasa hivi unasikia leo kulikuwa kuna maandamano yanatokea. Vijana wanaenda huko wanafanya maandamano, wanapigwa nini. Wao unawashauri nini ambao hususan hao ambao wanaandamana vijana?
Waache kuandamana, wafanye kazi kwa kujiachia.
Maandamano ni sahihi unaona?
Sio sahihi. Wafanye kazi.
Sawa mama, asante sana.
Haya.